Taarifa za usajili zimekuwa nyingi kwa wekundu wa Msimbazi Simba, na sasa taarifa zikiwa nyingi ni kuweka kambi kwenye timu ya Mamelodi Sundowns ya pale South Africa, na baadhi ya wachezaji wakitajwa kuelekea Msimbazi. Ni wachezaji watatu ambao wanacheza maeneo tofauti tofauti. Salum Nolela, taarifa hizi zina asilimia 99 kwa asilimia hizo zinaipa nafasi Simba kuwanyakua wachezaji hawa. Ni wachezaji chaguo sahihi,
Kabisa. Kwa mfano kiungo mshambuliaji Neo Maema, bonge moja la mchezaji.
mafundi kabisa.
Kuna walinzi wakati mmojawapo anaitwa Rushain Delak. Huyu Rushain imekuwa story nyingi, aliyekuwa msemaji wa zamani Haji Manara, posti yake imefurahisha watu wengi sana kwa hili jina la Rushain.
Alisemaje?
Akasema kwamba Makolo sasa hivi mnaanza kusajili akina Rushaina, mnataka ili mimi nivutike, si unajua kula hii. Umeelewa? Kwa hiyo ni kama tu joking, la bonge moja la beki huyu ambao shughuli imeshaisha. Huyu Simba wamemalizana naye tayari.
Miaka 29. Lakini hakuwepo kwenye kikosi cha Mamelodi, alikuwa kwa mkopo Israel.
Israeli, lakini ni mchezaji ambaye wa Mamelodi, wanamiliki wao. Sasa issue iliyokuwepo ni kwamba uwezo wake, huyu ni mtu ambaye kilaka, na kama ulisikia tetesi za Mwalimu Fadlu Davids ali katika ripoti yake ilisemekana kwamba watu wakaanza kutolea mifano, anamtaka Nyoni kwa sababu alisema anataka apate mchezaji ambaye anaweza kucheza maeneo yote yale ya nyuma kule. Umeelewa? Center back, kiungo mzuiaji au full back. Sasa ndo huyu. Huyu Shine ana uwezo wa kucheza full back ya kulia, center back kati na kiungo namba 6. Kwa hiyo wamempa. Umeelewa vizuri? Ukija kwa Maema, hapa ndo sehemu ambayo huyu ndo imekuwa sasa topic ya watu wengi sana.
Ubora wa Maema ambao tumeuona akiwa na kikosi cha Mamelodi ndiko ambako tunashangaa imekuwaje kuwaje Mamelodi kukubali kumuuza kwenda Simba.
Amekuja Simba.
Tunajua Mamelodi hawana njaa, wana fedha zaidi ya Simba. Simba wamewazidi nini Mamelodi kwa Maema?
No, Maema ukitazama Mamelodi ya sasa hivi alikuwa hapati nafasi sana. Umeona hata ukiangalia rekodi yake hapa tangu 2001 amecheza michezo 64. Umeelewa? Alafu amefunga goli 9 tu. Umeelewa? Na maana yake hii unaweza kukuta hii michezo hii na hii michezo mingi ametokea sabu aidha amalizi. Kiukweli kabisa Maema kwa Mamelodi ya sasa hivi, unajua sio ongea tupendi tu ile kuna nini tu ile utake.
Kupetipeti.
Kweli ni mchezaji mzuri sana kwa Simba, level ya Simba atawasaidia. Lakini kwa Mamelodi hakuwa mchezaji muhimu sasa hivi tunavyozungumza current. Kwa sababu Mamelodi hata kikosi hapa nafikiri kipo kichwani, hata tunakijua cha Mamelodi, hata tumekiona mechi za klabu bingwa za mwisho na hizi mechi za FIFA Club World Cup huku kuanzia huku unajua kina Allende vile Mokoena, umeelewa vizuri, pale akina Riaz, umeelewa, huyo mwenyewe mshambuliaji wao hatari pale mbele sasa hivi fundi kabisa Hans. Umeelewa? Kwa hiyo Mamelodi sasa Shalulile, kwa hiyo Mamelodi sasa hivi yani wana wachezaji wapya wenye quality kubwa.
Peter Shalulile. Kwa kumbe ilikuwa ni rahisi pia kwa Simba kumpata Peter Shalulile kama wamewapata kina Maema.
Huyu Maema mwenyewe si Simba amemchukua kwa mkopo. Umeelewa? Kwa hiyo wewe fikiria mchezaji ambaye wawe wanamtegemea wanakupa kwa mkopo. Umeelewa?
Na kama wangekuwa hawamuhitaji wangekubali kumuuza, lakini bado wanamuhitaji, ndio maana wamemtoa kwa mkopo ili apate game time.
Sasa kwa huyu game time ya nini unaitaka mtu wa miaka 29?
Maema ana miaka 29 pia.
Miaka 29. Age 29, kaza yote 95. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kwanza ikifika mwezi Desemba miaka 30. Umeelewa? Kazaliwa 95 mwezi Desemba.
Simba wanatoka kwenye falsafa ya vijana, hawaamini tena vijana. Simba wananichanganya sana Mnolela. Yaani wananivuruga sana wekundu wa Msimbazi Simba. Msimu uliopita waliamini vijana, wakaja na kauli ya kuamini kwenye vijana. Msimu huu wanakuja na umri wa miaka 29, 30, wachezaji wanaowasajili. Wanataka nini Simba? Fadlu tumuelewaje? Ni wa vijana ama ni kocha wa watu wazima?
Mwelewe yeye Fadlu.
Kwamba
Yeye ndio mwenye maamuzi haya, maana hizi sajili za msimu huu yeye ndo anasimamia. Umeelewa? Yeye ndo Simba amemwachia. Na ndio maana unaona hawa South Africa wengi sana wanamiminika. Sasa kwa nini nikasema tumuelewe yeye na namuelewa kwenye anachokifanya? Simba msimu ulioisha kusajili yeye Fadlu. Fadlu alikutana na timu.
lakini tuliambiwa Fadlu ni muungwana wa vijana.
Kama ilikuwa hivyo, sikaona kwamba project ya vijana haifanyi kazi, na kashaelewa yeye, labda alikuwa anataka vijana msimu ulioisha kwamba awaandae kwa misimu mitatu minne, lakini kaona hapa mambo ya kuandaa watu hawataki. Watu wanataka hiyo hiyo msimu huo huo maandalizi huo wachukue makombe. Na ndio maana ukiangalia wachezaji experience tupo sasa hivi anaochukua. Hawa ni wachezaji wa kushinda, hamna hata mchezaji wa majaribio hapa anayekuja wala kusubiriwa.
Jonathan Sowah miaka 25 kwenda 26.
Umeelewa? Umeona kibaba kile?
Hiyo dili ya Faisal miaka 28 anaelekea 29.
Umeona? Yaani
Kwa maana yake kwenye vijana Simba wamefeli.
ndo nasema project mpira wetu wa Tanzania hakuna timu yoyote inaweza kufanya project katika hizi kubwa. Hakuna. Umeelewa?
Sawa.
Kwa sababu project lazima usubiri, hakuna project ya shortcut, ni fupi sana zinafanya hivyo. Sasa wapo watu wako tayari kusubiri miaka mitatu hapa Maziku, uambie bila kombe tulieni.
Hapo tunadanganyana.